Mahusiano ya Kenya na mataifa mengine ulimwenguni na kama wanavyojua, hivi karibuni Mheshimiwa Rais alichukua msafara akatoka akaenda akazunguka sehemu ya ughaibuni kuiuza Kenya kupitia biashara na kadhalika. Sijui mtazamo wako wauonaje na hatua iliyochukuliwa kwenda kuzungumza na wawekezaji kuwasaidia kuja nchini na kuwekeza hapa nchini wakati taifa linakumbwa na matatizo kama haya?
Ni kitu mzuri kwa serikali kuenda nje kwenda kutafuta wafadhili au wafanyabiashara ambao wanaweza kuja hapa ili waanzishe biashara yao hapa, hasa kuanzisha viwanda vya ambavyo vitatoa ajira kwa wafanyikazi watu wetu hapa kwa taifa letu. Lakini haya yote hayatafua dafu ikiwa kama mazingira hapo nchini sio sawa. Manake wale ambao wanakwenda kuwaita waje hapa, kabla hawajakuja hapa watauliza wenzao ambao tayari wako hapa, je, mnasikiaje kule mko? Mazingira ya biashara huko iko namna gani? Eh? Sasa wakiambiwa mambo ya vile inajiri hapa kwetu, wengi watangoja. Wafanyabiashara wanakuja sio kusaidia Wakenya, wao wanakuja ili waweze kupata faida ile pesa yao ambao wanaleta hapa. Wanataka kuona kama wanaweza kupata faida ndio waende wakalipe ni ile inaitwa dividends kwa wale wafadhili wao. Kwa hivyo mimi naweza kusema mazingira ya biashara katika taifa letu siku ya leo hairidhishi wafanyabiashara wengi. Kwa hivyo utaendelea, utaenda kule Marekani, utaongea lugha nzuri, utasifiwa huko namna hii, lakini wengi wa wafanyabiashara kutoka huko hawatakuja. Hawatakuja, utaona kama wachache ndio watakuja, lakini wengi wataangalia kwanza kule kwenu mambo iko namna gani. Na pili, yale ambayo inatakikana sio tu kwenda tu kuleta wafadhili kutoka nje. Nataka watu hapa hapa kwetu Wakenya wenyewe wasaidiwe, si domestic investments ndio kwanza. Hakuna taifa ambaye imeendelea kupitia kwa wafadhili kutoka nje. Wengi nchi ambao unaona sasa zina uchumi ambao zinaamka, zote zinategemea wenzao. Ukienda kule Korea, ukienda kule Singapore, huko Malaysia, China, hata India, wako na wafanyabiashara wao. Lakini hapa ni vigumu sana kwa Wakenya asilia wa Kenya kuinuka. Kenya entrepreneurs cannot thrive kwa sababu mazingira hapa iko mbaya. Kwa hivyo mimi nasema wanajaribu kuendelea upside down. Yani priority yao sio sawa vile mambo yako inasimama wakati huu.
Ingekuwa ni wewe uko katika nafasi hii Mheshimiwa Raila, labda ungebadilisha nini?
Mengi mimi ningebadilisha, sitaki kuambia, manake kama wanataka ni washauri, mimi niko tayari washauri. Lakini mimi nimeona kama wameanza vibaya, na nimeona jana wale wataalamu wetu wa uchumi waliwaeleza kinagaubaga yale ambayo walisema, ndio mimi naunga mkono. Yani tumesema uchumi inazidi kudidimia. Maana yake hatua ambayo wamechukua ni hatua ambayo hawezi kuimarisha uchumi wetu.
Uchumi na uchumi itazidi kudidimia ikiwa kama hawatafanya marekebisho kwa uchumi hii. Ikiwa kama kwa mfano unaona kwa mfano ile soko ya hisa hapa Nairobi inazidi kudidimia.
Ndio.
Kuna wafadhili ambao wanatoa mali yao hapo wanapeleka kwingine. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Hiyo ndio kipima joto ya uchumi yote. Kama unaona soko ya hisa ina tatizo, unajua uchumi iko na shida. Okay? Ameona gharama ya pesa yetu inazidi kupungua. Mwaka jana dola moja ilikuwa ni shilingi 120. Sasa imefika 150, inazidi kuanguka. Na sio tu yetu kulinganisha na dola, hata na shilingi ya Tanzania au jirani yetu. Mwaka jana shilingi moja ilikuwa inachukua shilingi 19 na sumuni ya Tanzania. Sasa imefika shilingi 17. Kwa hivyo hata uchumi wa Tanzania hapa sisi tunaanguka. Na kwa kile pande ile nyingine, wale marafiki yetu wanajaribu kutushangilia, tuko sawa, napeleka askari huko Haiti kusaidia nchi ambayo ina tatizo na kadhalika. Haya yote mimi nasema tuko na wrong priorities.
Nitakuja kwenye swala la usalama, lakini kwa upande mwingine, je, unapata fursa ya kupigiwa simu na